Sasa huu ni mwezi wa 8, kuna mambo kadhaa yameshafanyika ndani ya Ifinga hii. Mikopo ya kina mama ya 10% kwa Ifinga hii tumepata vikundi 4 katika vikundi 10, na hivyo vikundi 10 vimeanzishwa kipindi hiki cha awamu hii ya kuanzia Januari mpaka sasa hivi, na vimeshapata mikopo vikundi 4, na bado taratibu zingine zinaendelea kwa ajili ya dirisha litakalofunguliwa mwezi wa 9, na vikundi hivyo jumla milioni 24 zimetoka hapa. Lakini tuna mikopo ya Wizara ya Uvuvi na Mifugo kwa Ifinga, vijana wetu 24 wanaenda kunufaika na mikopo hiyo, vijana 24 katika mkoa wetu wa Ruvuma. Ifinga au Matumbi ndio tunaongoza. Kata yetu ya Matumbi ndio inaongoza kwa vijana wengi kwenda kunufaika na mkopo huo, na katika halmashauri tunaongoza na katika mkoa tunaongoza. Sasa hilo tujipongeze, ndio mwanzo mzuri. Na niwaambie jambo moja zuri, Mheshimiwa mbunge wetu Omar Marcus Msigwa ana nia njema na Matumbi, na hizo jitihada za mikopo kuna nguvu yake iko hapo. Sasa wakati mwingine hatuwezi kusema kila kitu, lakini ana nguvu yake hapo. Katika miaka yote tuliokaa hajawahi kutokea mikopo ya namna hiyo kwa Ifinga, hajawahi kutokea. Sasa imeanza kutokea. Hilo tupasi kushukuru hilo, hatupasi kumpongeza mtu kwa hilo. Ifinga tuna changamoto nyingi nyingi, na hakuna muujiza wa kuzitatua zote kwa wakati mmoja. Upo? Tuna changamoto 10, zote tunazitatua kwa wakati mmoja. Hata nyumbani kwako tuna changamoto mbalimbali, si unasema ili uanze nalo, ili uanze nalo, mwisho zote unazitatua, si ndio? Na huo ndio utaratibu. Lakini kwa kipindi hiki kupitia mheshimiwa mbunge, zahanati yetu tumepata milioni 73 kwa ajili ya ukarabati pale, tumepata milioni 4.5 na kazi zinaendelea pale, si ndio jamani? Tumepata milioni 20 kwenye shule yetu shikizi Mwesa ndani ya kipindi hiki, sio la kupongeza hilo? Lakini kwenye barabara, pamoja na changamoto nyingi zinazojitokeza, lakini tayari tuna milioni 500 pale na bado tuna ahadi ya waziri ya bilioni 1.5. Sio la kupongeza hilo? Mheshimiwa mbunge, Ifinga umaskini wetu mkubwa uko kwenye barabara, na hii barabara ndio kilio cha sisi watu wa Ifinga. Kwa hiyo kwa Ifinga hata nikifanya mazuri 200, lakini kama barabara haijatengenezwa yote hayawezi kuonekana. Mtandao shida yake ni barabara. Kila wanataka kuja huku wanaona umbali mrefu, barabara mbovu, wanaona shida kuja huku. Lakini kama barabara ikitatuliwa, naamini changamoto nyingi za Ifinga zitakuwa zimekwisha.